Huku kuna huku mashilawadu wa Kenya na Wabongo, yani kwa kushirikiana mtungo huo, wanadai kwamba eti kuna mahusiano ya kimahaba yamevunjika ndani ya Kenya na aliyehusika katika kuyatia doa mahusiano hayo kwa hapo kati hawaeleweki eleweki, mara wameachana mara wamerudiana. Inasemekana lakini eti ni Mbongo. Kwa hivyo Bongo tunawakilishwa na ndugu yetu. Ni mahusiano gani ambayo yanasemekana kuvunjika ndani ya Nairobi? Ni yale yaliyokuwa yakimhusisha msanii Otile Brown
Baby, for you nina ukimbia ujana mama
na mwanadada Vera Sidika. Mibunduki kama yote. Hello?
Baba.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa kabisa.
Poa, niambie mwanangu.
Wewe inabidi tukupigie wimbo wa taifa. Uongo uongo. Da, unaongea na ndugu yako bwana hapa Soudy Brown.
Niambie Sudi mwanangu.
Na kuona bwana Mr. Africa.
Mwanangu, tuombe tu Mungu mwanangu, zawadi ije nyumbani. Heshima kubwa sana ile kwa taifa letu.
Mr. Tanzania.
Mungu ajalie mwanangu, tupeperushe vizuri bendera yetu ya nchi.
Sawa sawa. Na bahati nzuri sasa hivi pia unapeperusha pia bendera vizuri ya Tanzania.
Pesa ije nyumbani. Hebu kisha maelezo yako sija kuelewa. Hebu kuna kitu unataka kuongea kama unazunguka.
Au wewe unaonaje hapo Nairobi? Si uko Nairobi hapo?
Nilijua tu, niko Nairobi mwanangu.
Bwana, vipi hapo tena kwa bidada hapo? Ndio unakaa umemngoa jamaa Otile?
Bidada gani?
Vera Sidika.
Sudi, mimi niko Nairobi bwana. Hebu achana na topic bwana. Achana na topic bwana. Tuongelee vitu, tuongelee mambo ya Miss Africa, Nigeria inafanyika tarehe 27 Nigeria.
Mashilawadu wanachojadili huku wanasema kwamba wameshtushwa na lile tukio ambalo Vera Sidika amepost picha yuko mahala background na wewe background hiyo hiyo.
Ngoja kwanza. Sasa si picha yangu mimi naye picha yake, kwa hiyo kwani tuko wote?
Nyago umeliuza hadi kimataifa, umemngoa mtu.
Miss Africa inafanyika Nigeria, Lagos tarehe 28. Kwa Watanzania watupigie tu kura mwanangu, tu nini ije nyumbani.
Wewe una beef na nani na Otile?
Na hamna.
Carissa. Carissa.
You heard?